Niseme tu kwamba na mimi niongeze kwa kweli pongezi zangu kwenu nyote kwa kuaminiwa na vijana wenzenu na kupewa madaraka ya kuwaongoza katika nyadhifa mbalimbali. Na niseme tu kwamba kupewa nafasi ya kuongoza madaraka ni jambo moja, lakini kuwa na mamlaka juu ya wale unaoongoza ni jambo jingine. Madaraka jambo moja, mamlaka jambo jingine. Kuwa na cheo jambo moja, lakini kuwa na uwezo wa kutumia cheo hicho kusaidia watu, kusaidia jamii, kufanya watu wakusikilize, wakufuate ni jambo jingine. Iko mifano mingi tu hapa kwetu na duniani kote ambapo watu wamepata cheo na wanaita trappings na mambo yanayoendana na cheo chenyewe, lakini wamekosa uwezo wa ushawishi, uwezo wa kufuatwa, uwezo wa kusikilizwa na msaada. Sasa sisi hapa tuna vyeo, tumekuja kwa vyeo vyetu. Imani yangu ni kwamba mafunzo haya sasa yatatuwezesha tuwe na mamlaka ya kuweza kufuatwa na kusikilizwa. Kwa sababu uongozi sio cheo, uongozi ni kufuatwa na kusikilizwa. To be followed and to be obeyed. Ndio hasa essence ya uongozi. Kwa sababu kama una cheo lakini hakuna anayekufuata, hakuna anayekutii, lazima watu wawe na utii kwako kama kiongozi. Na ili upate hayo kuna sifa ambazo lazima uwe nazo. Baadhi amezizungumza hapa ndugu Singo, na naamini katika mlolongo wa mafunzo haya basi mengi pia yataongelewa. Lakini msingi wa maendeleo ya taifa lolote ni uongozi bora, na msingi wa maendeleo ya na ustawi wa taasisi yoyote ni uongozi bora. Msingi wa amani na utulivu katika taasisi na katika nchi ni uongozi bora. Kwa hiyo ninyi mliopo hapa ni msingi wa utulivu katika serikali za vyuo, katika vyuo vyenyewe na katika nchi kwa ujumla. Ndio maana nchi yoyote ambayo inataka kuendelea lazima iwekeze katika kuwaendeleza viongozi, katika kutengeneza uongozi bora. Ndio maana Baba wa Taifa wakati wanaunda taifa hili waliweka jitihada kubwa sana, kubwa sana za mafunzo ya uongozi ndani ya chama. Wakati huo chama kimoja, na sisi tulikuwa na vyuo vingi vya chama, Kivukoni, Hombolo, Lushoto na kwingineko, vyuo vya kutengeneza viongozi. Hata kule Monduli, kwenye chuo chetu cha kijeshi kule Tanzania Military Academy TMA, sehemu kubwa ya kozi watu wanadhani ni kutengeneza askari, lakini pale ni kutengeneza viongozi kabisa. Na wote kama mnafahamu, organizations nyingi zimetengenezwa kwa misingi na template ya uongozi wa kijeshi, kwa maana hierarchy, order na processes zote ambazo zinapelekea kuwe na murwa, wenyewe wanaita murwa wa kijeshi katika taasisi, kwamba mmoja anatoa kwa amri mwingine na lazima amri itiiwe. Niseme tu kwamba point ya jumla ni kwamba utamaduni wa kutengeneza viongozi na kuandaa lazima uendelee kwa kama taifa, na sisi kama serikali kwa kushirikiana na Uongozi Institute tumekuwa tunafanya hivyo, na kwenye vyuo sasa ndipo ambapo kuna tanuri sasa la kupika viongozi. Kwa kuwepo kwa serikali za vyuo ndipo ambapo sasa nyie mnapikwa kwa viongozi. Namna pekee, kwa sababu huwa kuna maswali mengi kwamba hivi mtu unajiandaaje kuwa kiongozi? Nini ufanye kujiandaa kuwa kiongozi? Hamna mazoezi ya kuwa kiongozi kama kuongoza. Kuongoza pekee ndio kuna kuweza kukufanya uwe kiongozi bora, kwa sababu unajifunza, unakosea, unapata mrejesho, unakosea, unapata mrejesho, unajifunza.
Unajifunza, unakomaa, unapitia mikiki, unajifunza subira, unajifunza kushirikisha, unajifunza uvumilivu, unajifunza kuwasiliana na watu, ndipo ambapo unakuwa kiongozi. Hakuna mtu anazaliwa kwa kiongozi. Kuna mjadala mkubwa kwamba je, viongozi wanazaliwa, viongozi bora wanazaliwa au wanatengenezwa? Mimi kauli yangu ni kwamba good leaders are born but they have to make themselves. Unazaliwa, hamna mtu ambaye hazaliwi, lakini unajitengeneza na kujiongeza kama siku hizi wanavyosema, ili uwe kiongozi. Sasa sisi ni vijana hapa na tuna interest na uongozi, au neno zuri zaidi utumishi. Unaweza ukabadilisha kwa sababu uongozi ni utumishi. Kwa hiyo unaweza ukachagua lipi hapo unatumia, lakini mimi nataka kuamini kwamba ninyi mmeamua kuchukua hii path ya uongozi kwa sababu mnataka kuitumikia jamii, mnataka kuwa watumishi. Lakini pamoja na kwamba tunaongoza vyuo na inawezekana watu wachache na taasisi ndogo, lakini nafasi zetu lazima tuziangalie katika muktadha wa historia ya nchi yetu. Hakuna nchi ambayo haina urithi, legacy and heritage. Na sisi kama vijana wasomi tuna wajibu wa kutambua kwamba wapo viongozi waliotutangulia, waliojenga nchi hii na waliotengeneza urithi wa nchi yetu na walioweka misingi ya nchi yetu ambayo ndio imeifanya isimame mpaka leo. Kwa na sisi tunao wajibu wa kutembea na kusimama katika misingi ile ile. Msijione ni watu wadogo sana kwamba uko pale Tumaini University Iringa, basi uongozi wako na muktadha wa uongozi wako unaishia pale pale. Lazima upanue mawazo na fikra na kuona kwamba umeamua na umeweza kuwa kiongozi wa watu kadhaa, basi mawanda ya fikra zako yasiishie pale pale Tumaini University, St. Augustine, St. Joseph, Jordan, University of Dar es Salaam, UDOM, si faculty gani? Hapana. Lazima uyatazame kwa muktadha mkubwa. Hata viongozi wa nchi hii walianza kuongoza watu wachache pale Tabora School, si ndio? Lakini wale wale waliokuwa viranja Tabora School ndio hao hao, kwa sababu uongozi wao wakati wakiwa Tabora School waliutazama kwa muktadha mpana zaidi, na kwa historia na safari ya taifa letu.